Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nina furaha kubwa leo kwa kupata faida kubwa. Nina furaha kubwa kwa kupata faida kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kiasi ambacho jito langu halikuweza kufumba mpaka furaha kama hii niweze kukufikishia na wewe. Huenda ukafurahi kama nilivyofurahi. Kabla sija kueleza hadithi yenyewe, napenda nikuulize, je, wataka kutibiwa na Mtume? Je, wataka Mtume awe tabibu wako? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sahaba mmoja akijulikana kwa jina la Uthman bin Abil As. Huyu bwana, Mwenyezi Mungu amrehemu na amwelee radhi, alikuwa ana maumivu ya muda mrefu katika mwili wake. Akamwendea Mtume na kumshtakia maumivu kama yale. Mtume akamwambia, dha yadaka ala alladhi yu'limu min jasadik, weka mkono wako juu ya kiungo kinachouma katika mwili wako. Waqul bismillahi thalatha, kisha sema bismillahi mara tatu. Waqul sab'a marat, na useme mara saba. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, useme mara saba a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, kwa kuitakidi kuwa ni maneno ya Mtume, ukiwa waamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuponya, basi na wewe pia utapata pozo la maradhi yako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.